Sasa nini kinachokupata? Kinachokupata wewe ni kitu kinachoitwa hasadi, ukipenda kiite nuksi, ukipenda kiite mikosi. Kinatokea wapi? Nitakupa karibia njia 9 zinazotokana na kitu hiki. Lakini kitu cha pili kinaitwa aini, ukipenda kiite kijicho. Hivi vitu hivi na kijicho kinatoka kwa nani? Sasa tega vizuri sikio lako ndugu yangu Muislamu, ni kufungue akili yako iwe faida kwako na hata kwa mimi pia, na Mwenyezi Mungu atujalie tuepukane na vitu kama hivi. Na nataka tu kusema kitu kimoja, elimu hii ninayoitoa, fungua vitabu vyote dunia nzima, huwezi kuipata hii elimu isipokuwa utaipata katika vitabu vya dini ya Kiislamu peke yake. Vitabu vingine vya Mwenyezi Mungu vimeeleza mengi, lakini havijaeleza hasadi, havijaeleza uzazi, havijaeleza tarehe. Lakini Qur'ani ukisikia fihi tibyanu likulli shi, ubainifu wa kila kitu ndani ya Qur'ani. Haya utayapata mambo ya hasadi, sio mambo ya khurafa. Ndani ya hadithi ndio utaogelea. Ukija kwenye kauli za wanachuoni ushindwe wewe mwenyewe. Sasa sisi wenye vitabu vyetu, wacha tukubabadulie ndugu yangu Muislamu, upate faida na hata wewe usiokuwa Muislamu. Na tutakupa mfano wa mitume wa sasa, mtume wetu na mitume walopita walipitisha maisha katika vitu vya sampuli kama hii. Ukisema kijicho, hii ni power tunaita mutation, ni sumu kali ambayo ina tabia ya kutoka katika jicho la jini. Majini wana nasab, wanakoa 2000. Hawa majini wote, kila jini, kuna jini maridi, kuna ifriti, kuna ummu subiani, kuna ruhani, kuna majini wa kila aina. Basi kila jini jicho lake lina hii sumu inayoitwa aini. Na huyo jini huyo akikutizama njia fulani ambayo tutoitaja sisi, ndo kinatoka kitu ambacho wewe hukioni, kinakuwa kama shuka, kinakuja kukufunika. Na kwa sababu ni kadari za Mungu, kikisha kupata basi unakuta wewe unakosa dira ya yule malaika wako. Hapo tunasema wewe umepatwa na kijicho. Na hadithi ya Mtume aliyopokea Saidi al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu alieleza, kana Rasulullah yata'awadh min a'yunil insi wal jinni falamma nazalat al-mu'awwidhatayn. Mtume alikuwa before, kabla haijaja qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, tabia yake kuna njia alikuwa akiitumia kujikinga na kijicho cha binadamu na majini. Hapa Mtume anatuthibitishia alikuwa yeye mtume wa Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, alokuwa anapata wahai, Mola anamtambua, malaika wanamtambua, bado alikuwa anajikinga kwa Allah na kijicho cha jini. Mimi na wewe darueshi, sijui itakiwa tujikinge kiasi gani. Na kupitia hapo wanachuoni wengi wamekwenda na maji, kwa sababu ile kutakharaji Madina, Saudia, hadithi sijui tauhidi, anajiona yeye tena sasa mambo ya kijicho kwake si nafasi nzuri, hayampati. Alokuambia nani? Alokuambia nani? Kwa hiyo wanawachuoni wengi, mashekhe wengi, ulama wengi wamepigwa na vijicho, hasa watu ambao wanapitapita mbele za watu hawa. Vijicho vimewakumba, imepiga. Kijicho kinatoka kwa jini, lakini kijicho pia kinatoka katika macho ya binadamu, lakini kijicho kinatoka pia katika macho ya wanyama kama baadhi ya mijusi. Juzi kuna mtu mmoja aliniambia, shekhe alikuja hapa kwangu, Allah ampe shifa, akanionyesha kidonda. Alisema shekhe, alinitizama mjusi kafiri afu akanipanda mpaka hapa nkatoa. Nilivyomtoa ni jana tu. Leo ni tarehe ngapi tumesema? Leo ni tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 22 huu. Ni jana alikuja. Akasema basi shekhe, ule mjusi kafiri nikaufukuza hapa. Basi haujaning'ata hapa, pakawa na kidonda, nimehangaika mpaka leo namaliza kila pahala. Mwisho sasa ndo nimekuja kwako. Kidonda hapa kinamtesa, halali usingizi.
Jicho la mjusi hili, jicho la mjusi. Kuna baadhi ya mijusi tumekemewa wasikae ndani ya nyumba kwa sababu wana macho ya hasad. Bwana Mtume asema al-ainu haqqun, kijicho ni kweli. Kijicho kinaweza kikamuingiza mtu kaburini dakika moja. Sisi tumesoma sharia ya mirathi, unakuta katika fadhila zake hata wakija wale watu wanaoshuhudia ile mirathi, majirani, wakiona mnagawana, basi msiwanyamazie, angalau mmoja wao mumpe bakora. Ambia wazee, basi hii bakora mzee wetu alikuwa akiipenda sana, chukua na wewe bakora hii. Wanachuoni wanasema tukifanya ile ikram tunawazima macho. Maana mtu sio, mtoto ndo kashaukata yule, angalia jumba aloachewa lile. Siku mbili mtu asikia kashaungua moto na jumba lake, akijatoka kitu wala yeye hajatoka. Macho yale. Mtu anaweza akapita kwa mifugo tu ng'ombe wamenona kweli kweli. Siku mbili tatu afa mtu asema mchinjeni huyu ng'ombe. Wanachuoni asema muda wa kuchinjwa bado, macho yale yamempata. Ina maana hatari ya jicho, Sheikh. Jicho, mtu anaweza akakudhuru na jicho kwa kukusudia hasa kudhuru, lakini pia anaweza akakudhuru bila kukusudia, yeye mwenyewe hata hajui, na hii ndo hatari kubwa. Anaweza akadhamiria au asidhamirie, akakuhusudu kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa maana hii sasa, hata mama mzazi anaweza akamhusudu mwanae wa kumzaa. Siku nyingi hakupata mtoto, mara akapata mtoto akahamaki, ndo nimepata mtoto huu. Pale pale, maana wanasema hii ni automatical, yani kila mtu akizaliwa, ili kwanza lijulikane katika jamii, kila anayezaliwa hii sumu machoni anayo. Ukisoma mambo ya meditation, ni mtu anatizama balbu mpaka inapasuka. Ile ni hasadi ya macho, imeingizwa katika system ya mazoezi. Ina maana mtu yoyote anayezaliwa automatically ajijue yeye ana maradhi kwenye macho, ana sumu katika macho, na asikae hivi hivi, ni lazima ile sumu tuioshe, iondolewe ile sumu. Kinyume chake atakuwa anadhuru watu, atakuwa anaathiri watu kinyume chake kutokana na ile sumu ya macho. Na kuna njia ya mtu kumuondosha macho yake. Mara nyingine unamkuta ni mtoto mdogo tu, lakini akilitizama jambo lazima hilo jambo liwe na shida. Kwa hiyo sasa hili jicho lilivyo, mtu akikutizama ukawa una jambo zuri, tasuru nadhirin, kitu kizuri kakiona, akikitizama, manake wanasema vitu vitatu haviepukiki. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanna, jiepusheni na dhana. Allah ametutaka tujiepushe na dhana. Sasa naambieni, dhana inaepukika? Ha? Wewe unamkuta shekhe mzima mara kama anatokea kichakani au guest house. Kweli tumeambiwa dhana haramu, lakini ndio unamuona shekhe katokea guest, utafikiriaje? Utasema tusiaseme mengi, lakini astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Utakuwa unasema vitu kama hivi. Si wale walomuona Bwana Mtume kichakani na mkewe Safia. Mtume njoo njoo njoo. Mtume hakuna neno, hakuna neno wapi bwana? Huyu mke wangu, mama yenu huyu. Ina maana hawa ni masahaba, Mtume amewadhania dhana kwamba watapata dhana, suu dhanni. Sasa hii dhana Mtume anasema kwa sababu haiepukiki ile Allah aliposema ijtanibu, jiepusheni, maana yake fala tuhaqiquhu, usihakikishe, iache ibakie kwa dhana. Kitu cha pili katika vitu vitatu visivyoepukika, cha tatu simalizii, anasema alhasad. Kumwona mtu ana jambo zuri, haiwezekani mtu afurahie mambo ya mwenzie, hasa atakapomsifia. Sasa hivi nanunua ndege mwenzio, sasa hivi hakuna, alhamdulillah. Wewe utakuwaje wewe? Lazima ndani ya moyo, amewezaje, mimi nashindwaje? Mbona anahangaika na hivi? Hili ndani ya moyo huwa haliepukiki, hata mtu awe mwema. Sasa Mtume anasema kwa sababu hili lazima liingie, fala tubeghidhuhu. Kibinadamu lazima likukute, fala tubeghidhuhu. Sasa yule mtu usimchukie. Ukimchukia tu Inatoka sumu inapanda katika macho. Basi ukimpiga tu hivi, mchawi akasome, kashakauka, ashapatwa na hasad. Anaweza akaja rafiki yako nyumbani kwako, una mke wako mnapendana, karibu mgeni wetu, tena umekuja kumtambulisha mkeo na watoto yake, mara mkakumbatiana na mke wako, hai vipi waifu, waifu tumwandalie rafiki yangu. Yule bwana akaona mmekumbatiana, hajasema kitu, lakini tu moyo wake, yani mimi na waifu paka na chui, wallahi hatuelewani, tunateta usiku mzima. Yule bwana akaondoka zake baadaye, baada ya kumkirimu, mmeagana vizuri, hamna ugomvi. Akifika tu mlangoni huku mkaanza kunyukuana ugomvi, pengine hata mkachomana visu au mkaachana. Wanawachuoni wanasema rafiki yenu kaja, lakini aliacha macho bila yeye kujua wala nyinyi kujua. Hivi vyote hivi vina kinga zake ambazo ni maalumu kuhusiana na tiba ya aini na hasadi. Kwa hiyo hasadi ni mtu kutamka kwa mdomo. Ndio maana naambia mdomo unaumba. Hasadi mtu kusema bwana unanenepa, bwana umekuwa na jambo kadhaa. Ukidhurika baada ya yale maneno, hii ni hasadi. Kwa hiyo alaini wal hasadi, kijicho na hasadi, vitu viwili tofauti, lakini yashtarikani, vinafanya kazi moja. Na ukisikia umepatwa na kijicho au na hasadi, kwa sababu kazi yao ni moja, lile kombora likija likikupiga katika usoni mwako, basi vinakushambulia moja ya maeneo matatu. Ukisikia kijicho, ukisikia hasadi, basi inakupiga moja kati ya vitu vitatu. Kitu cha mwanzo ina tabia hasadi, tena hii ikiwa ndogo, yani ikiwa ni ndogo hasadi, vumbi vumbi lake sehemu ya mwanzo inakupiga fi ayuni nas, ile tunavyosema fi ayuni nasi fa'adhimna, wewe kwako inakuwa belax, inakuwa dhiddu. Ikikupiga katika macho ya watu, macho yanakuona vibaya, kwa hiyo nyoyo automatically zote zinakuchukia, unakuwa huna alama ya kupendwa na watu. Mtu ambaye anachukiwa na wadudu, anachukiwa na wanyama, anachukiwa na ndugu na jamaa, huyu ana hasad. Na hii inakuta mpaka watoto wachanga, yani watoto wadogo, mtu anadai kabisa, mwanangu hapendwi, mwanangu kaambiwa neno baya na shangazi yake. Yani unakuta dada yako anawaita watoto au mdogo wako anaita watoto, hawa wana haramu, wana harashi hawa, mbona unanitukania watoto wangu, watoto wa halali namna kama hii, hawapendwi. Au wewe mtu mzima ukipigwa na vumbi vumbi la hasadi, unakuta hupendezi mbele ya macho ya watu, unachukiwa. Tena hasadi ilivyokuwa mbaya, Sheikh, ikiingia katika nyongo mbaya za watu, unachukiwa mpaka na mzazi wako wa kukuzaa. Anaonyesha wazi wazi chuki, hataki hata kuongea na wewe bila sababu, haitikii salamu yako. Ni pale ambapo umepata mchumba binti wa kike, unamwambia babako mpenzi, baba nimepata rafiki. Hakuna mambo hayo, usilete. Yani kama umemtukana mpaka unalia, unapita kwa kadhi kila pahala, huyu baba ataka mimi nziniwe nyumbani, mchumba wa sita mimi namletea, hataki kunisikiliza na hataki kabisa maendeleo yangu, wala hataki salamu yangu, kisa nilimpelekea mtu. Sasa watu wanamuuliza, baba unamtaka nani? Hataki tu. Kwa hiyo unakuta baadhi ya mabinti wengi wameolewa kupitia kadhi kwa sababu babake hapendi maendeleo yake. Sio kosa la mzazi. Binti maskini, ulivyojifotofoto kwenye mafacebook, umeniona nywele zangu, mmeniona hiki, umepigwa macho ya maana, yamemchukiza mpaka mzazi wako, upendezi mbele za watu. Na si kwamba we ni mbaya, unaishi na watu vizuri, unawafanyia mambo mazuri, lakini ukifanya wema shekhe, dakika 10 nyingi, muda ule ule washasahau. Unabeba familia, lakini wewe ndo damu ya kunguni, unasema wewe tu. Ukigombana na mtu wewe husuluhishi, wewe ndo mkosa, wewe mkorofi, wewe ndo ulivyo. Jamani mimi mkorofi, ndio. Hata ndani ya familia wewe ndo mkubwa, lakini ushirikishi kwa chochote, na heshima wanapewa mdogo, wewe upewi. Si ajabu kwenye kitu ambia mpishe mdogo wako kachoka akae. Mimi jamani, mpishe, mbona unakuwa hivi? We kila siku ni mtu wa machozi tu, nyumbani mmewafanya nini? Nimekanyaga wapi mimi?
Watu wanalia. Sasa niulize swali, ikiwa wazazi wako wawili hujawakosea, hawakupendi, atakupenda nani? Martaba, hata vyeo vyako havitambuliki. We si shekhe, yani unapanda kwenye mimbari unajiita mimi naitwa Shekhe Juma bin Juma, basi watu watakuita shekhe ule muda upo ndani ya mimbari. Yani ukishuka washasahau hata kukuita ustadhi, wanakuita jina lako. Wenyewe wanasema nyota imezima. Hasadi ni kitu kibaya sana, kinawatesa watu, kinatoa watu machozi. Huna wa kuzungumza naye, ulikuwa unapendwa kazini, hivi sasa vice versa, hupendwi na yoyote. Lakini jambo la hasadi likianza kushika makali, wanasema linaingia katika uchumi, katika iktisadiyan. Likishika kwenye uchumi umekwisha. Ulikuwa una mali zako, ulikuwa una majumba, unapangisha watu. Sasa hasadi ikiingia hapo, inaanza kula mali moja baada ya nyingine, yafna shay'an fa shay'a, inakwisha kila kitu. Kama ulikuwa mjini unauza nyumba moja, yani zinatokea sababu za kufilisika, unauza nyumba moja baada ya nyingine mpaka zile nyumba zinaisha, unaenda kijijini kupanga na hela ya kodi huna, Sheikh. Hiyo hapo ni alama na athari za hasadi. Hiyo ni alama na ni athari za hasadi. Hasadi ni kitu ambacho ni kibaya sana. Ndo pale mtu mara anaachishwa kazi, gari zake zinaanza kupata ajali. Na hasadi, shekhe, haikutizami ulikuwa na uchumi mkubwa kiasi gani. Qur'ani ilishatuonesha maisha halisi ya Nabii Allahi Ayub. Kana dhu malin, kana mutanaiman, kathira al-asdiqa, kathira al-auladi, sahiha al-jismi. Alikuwa na afya, alikuwa na watoto wengi, alikuwa na mali, alikuwa na marafiki, lakini fabtala Allahu fi malihi fi jismihi fi kulli shay, alitahiniwa akapoteza kila kitu, lilibakia jina tu kwamba alikuwa tajiri zamani. Watu wakimsikia Nabii Allahi Ayubu wanajua alikuwa maskini maskini, alikuwa mtu mwenye pesa zake na utajo wake, lakini alipigwa na aini moja ya Ibilisi, alichemsha Nabii Allahi Ayubu. Alipatwa na mtihani mzito, ilimtesa hii hasadi. Na watu wengi leo katika ulimwengu hii ndio inaowasumbua hii hasadi, imewakamata. Na bahati mbaya hawajui pa kuikwamua, wanakimbilia kwa washirikina. Na mashekhe wanaojua hawajawa tayari kufuatilia na kuchambua kuokoa umma, bali elimu ya hasadi ni elimu kubwa ambayo Nabii Allahi Yaqub Allah alimsifu, la dhu ilmin bima allamnahu walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Ana elimu. Elimu gani anayo? Ni kile kipindi alipoambia watoto wake, ya baniya la tadkhulu min babin wahid, mkifika huko Masri msingie wote mlango mmoja, ingieni mlango tofauti tofauti. Hapa alikuwa akiwakinga watoto wake na macho na hasadi. Allah alimsifu. Ndio unakuta wazee wetu wa zamani alikuwa kila akija mgeni ndani ya nyumba, kama miaka 35 36 iliyopita, alikuja mgeni ndani ya nyumba, wakimpa chakula ale, yale maji wanaonawa mikono walikuwa wao hawamwagi, basi yale mgeni sikanawa mikono maji yale, basi walikuwa wakiaoga familia nzima kwamba mgeni wetu huyu alokuja hatujui alishangaa nini ndani ya nyumba. Maana kuna wengine kila akija, inani ina ushangaji gani huu? Ah, umeona kiti kile. Sasa hatujui mgeni aliona nini, pengine alishangaa watoto hawa. Sasa ile kushangaa ile, wanasema hakuna kitu hatari kama mtu akishangaa kitu basi aseme masha Allah. Wa idha dakhalta jannataka qulta masha Allah la haula wala quwwata illa billah. Hii ni kinga ya kijicho, japo mwingine atasema masha Allah mdomoni, moyo haujasema masha Allah. Hili nalo ni janga tena kubwa tena zito kabisa. Sasa kinachohitajika hapa, ndugu zangu watizamaji, kusaidiana juu ya hasadi ni kwamba tuelewe Majini wanaleta hasadi, ni wajibu kujikinga nao. Nitakuonesha jinsi ya kinga, na kama umepatwa na mtihani nitakuonesha. Lakini la pili, hata sisi wenyewe tuna hasadi machoni mwetu, na ile hasadi usiseme bora mimi nisipatwe tu na hasadi za watu, kama mimi ninazo hasadi watu wakiumia shauri zao. Hapana, usiseme shauri zao. Na ukiwa na hasadi unajua, maana kuna watu wanasema mimi bwana nikikiangalia kitu cha mtu lazima kiharibike. Nikisema mtu mimi nimemwambia tu yule mtoto wake, mtoto wako mnene, sasa hivi analalamikia, ambia eti ni maana kuna watu washaitwa wanga lakini sio wanga, na analalamika watu wananiita mimi mchawi. Kwa nini? Nilimwambia tu, nilimgusa tu mtoto wake hivi, we eti kaniambia mtoto wake anaumwa akakonda sasa hivi atakakufa. Kumbe we si mchawi, we ni hasidi bila kujijua. Sasa hiyo hasadi usione kwamba itawadhuru watu tu. Hasadi ilivyokuwa mbaya inamdhuru mpaka mwenye ile hasadi, inamdhuru kwa nafsi yake mwenyewe. Mtu anaweza akawa na hasadi mbaya, akafika kwenye kioo tu anaitizama sura yake, akiitizama yale macho si yashamuona, akaambia nasha sura yangu nzuri kweli kweli. Kile kitendo kile akajitia upofu pale pale, kwa sababu ya ile hasadi inamla mpaka ye mwenyewe. Wangapi ashanunua kitu chake kizuri, kanunua redio yake nzuri, kaitizama kwa macho ya hasadi, mara ile redio ikaungua. Ukijua hasadi ni mbaya sana. Kanunua gari, ndio mwaka wa kwanza anamiliki gari, kila saa hilo gari atalipitisha mtaani watu walione, kila akipita analiangalia juu mpaka chini. Siku mbili tatu kalipaki hapo nje, limekuja kufumuliwa na fuso, chakali chakali chakali. Hey, gari imenunua juzi. Watu hao bwana, katumwa. Au mtoto kapita na msumari kalikuangua, liwe baya tu. Au kidogo tu gari mafua gereji. Mbona gari mpya hii? Sio tatizo, we macho yako. Hata watu wengi kaanza kumiliki bodaboda mwaka wa kwanza, tayari hivi sasa atembea kwa miguu, hana hata nguvu ya baskeli. Kajitilia hasadi. Nafsi yake kali, kwa hiyo ijiamini, mimi leo nina usafiri. Sasa kesho nitapata gari, upate wapi? Macho hayo yanakutafuna kweli kweli. Kuna watu, baadhi ya watu hawapati watoto, kila akitizama tumbo la mkewe analihusudu, linashuka lile tumbo na hajui. Sasa haya mambo ya kunyamazia haya yakaongelewe makanisani au kwa washirikina. Indana kitab, tunao instruction. Qur'ani yasema ihbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda. Huo huda ndo instruction, huda linnas wa bayinati minal huda, maisha kamili yote ya watu. Qur'ani inatizama afya za watu, maisha yao, mahusiano yao. Kwa hiyo lazima tuwekewe njia sisi tuzifuate. Hasadi ipo. Mimi mwenyewe mzungumzaji naiogopa hasadi. Mtume ndo alikuwa akitusaidia sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hanyamazi vitu kama hivi, anavijua viko. Mtume alipita tu asema, mnamuona yule, njoo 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 baba, njoo hapa. Aya, huyu hapa akaogeshwe hasadi. Huyu ana hasadi, huyu imempata. Vipi? Ambia unaona uso wake alikuwa na alama mtu usoni. Ambia huyu katizama na jicho vibaya, ndio maana uso wake umekuwa hivi, tena ni jicho la jini ili limemtizama, akaoshwe hasadi. Ina maana mtu anaweza akawa na sura nzuri ikaanza kutoka machunusi ya ajabu, makovu ya ajabu kwa sababu ya macho ya hasadi. Bali Mtume anasema mtu anaweza akapanda juu akatizama na mwenye macho ya hasadi, mara akadondoka akafa. Kupanda tu kuanika vitu vyake kwa bati, akatizamwa na jicho baya, pale pale akapoteza maisha. Mpaka Mtume akathubutu kusema kama kungekuwa kudra ya Mungu, uwezo wa Mungu umepita kila kitu. Kila tukisoma haya vibwagizo vinasema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mungu juu ya kila kitu ana uwezo, maana yake ana kudra kubwa. Lakini Mtume asema kama kungekuwa kuna uwezo wa kitu kinachoweza kupiku kudura ya Mungu, basi sio jini, basi sio wataalamu, basi si vyuma, basi si mbingu wala malaika. Ambacho kingeweza kuipiku kudra ya Mungu ni kijicho. Unaona haya maneno? Ina maana kudra ya Mungu ingekuwa legelege, kijicho kingekuchukua nafasi. Ina maana kinaumba mambo yanakuwa kama kadari. Ndo huo ufukara unaokuendea huo, ndo huko kutokupendwa. Tena sehemu ya tatu inaweza ikadondokea katika maradhi. Unaumwa na huponi wewe. Vidonda gani vya tumbo miaka 20 unaugua, dawa zimejaa. Na huku tunaambiwa lam yanzilillahu daan illa fihi dawa.
Lakini wewe upati dawa. Mara nyingine pia na hasadi na vijicho vinachangia kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna watu wana bahati mbaya, mara nyingine yote matatu yakamkamata, ikaingia hasadi katika uchumi, katika nyoyo za watu kuchukiwa, na ikaingia pia katika maradhi. Sasa huyu malaika wa asili, kutokamana na hii mitihani ulioipata na kutokana na automatical za Mungu au elimu yake, sasa amekuhepa huyu malaika, anakutizama tu. Sasa unakuta unachemsha katika masala ya riziki, na wallahi hasadi utaratibu wake ni ule ule. Kuna baadhi ya watu hata mara nyingine asomewe Qurani nzima mara asipone, kwa sababu kila kitu kina njia yake. Kila kitu Mtume kakiweka pahala pake. Hivi sasa unataka kula, ukasoma dua ya kuingia chooni, upate thawabu tena, hasa unaweza ukapata dhambi kwa sababu si pahala pake. Na kuhusiana na masala ya hasad na aini, pia Mtume ameelekeza jinsi ya uondoshaji wake. Kinga kwanza nikupe kinga ya kijicho. Kinga ya kijicho namba 1 afu na namba 2. Namba 1 ambayo imethubuti sana, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama idha shtaka, alikuwa akishtakia chochote kile, akiumwa kichwa au akitaka kufanya chochote au akitaka kujikinga, alikuwa akisoma muawidhataini, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, akisoma mara tatu afu akivivia mara tatu. Haya maneno ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Hata akasema idha shtadda waj'uhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyozidiwa na ile maradhi ili afe, Mama Aisha alikuwa akimsomea Bwana Mtume hizi kulukulu kumkinga na kumsaidia, kwa sababu zinaondosha maradhi, zinaondosha sihiri. Alafu anasema nilikuwa nkimsomea alafu nkimfuta na mkono wake mwenyewe, rajaan bibarakatiha. Nilikuwa simfuti na mkono wangu mimi, kwa sababu mkono wa Mtume una baraka kuliko wangu. Nilikuwa mimi namfuta kwa mkono wake, rajaan bibarakatiha, nikitarajia baraka zake mwenyewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiumwa kifua akisoma Qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, afu anavivia mikononi mwake pu, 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 akipangusa ile sehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi inatakiwa ukiamka asubuhi, soma Qul a'udhu birabbin nasi, soma Qul a'udhu birabbil falaq mara tatu tatu, vivia, afu paka kila sehemu ambayo inafika mikono yako, kasoro sehemu za siri na nyayo za miguu. Ile asubuhi ukiamka ukipaka hizi, ukijisomea hivi, kutwa nzima wewe utakingwa na aini na hasadi za binadamu na jini. Lakini likiingia giza kwa sababu lina shari, zirudie tena. Lakini pia wakati wa kulala anza kuzisoma tena. Ila sasa kama vishakupata hivi vitu, kuna njia zake sasa za kuondosha hasadi. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, alikuwepo Suleimani Farsi siku hizo. Suleimani Farsi, kuna kauli mbili. Wengine wanasema Mtume alisema Suleimani Farsi min ahli baiti, huyu bwana ni watu wangu wa karibu, namfanya ahli baiti, huyu watu wa nyumbani mwangu. Mwingine ile kibinadamu likamchukua kati ya sahaba, akampiga jicho. Ile kumpiga jicho Suleimani Farsi akapata saktatu dimaghia shulati, akapata kupoza pale pale. Mtume akamwambia, wewe umempiga mwenzio jicho baya wewe. Wengine wanasema sivyo, ila yule bwana sahaba yule alivua nguo, alivovua akaonekana ana msuli, ana kifua, bodi lake zuri. Mwingine jamaa naona mashine ile kufanya kile kitendo, akapatwa pale pale na maradhi ya jodar, maradhi ya ngozi, akawa ananyonyoka ngozi ikawa mbaya mpaka kucha zinakatika. Hapo Mtume rehma na amani ziwe juu yake akafundisha kwamba sasa huyu aogeshwe. Sasa mtu ambaye amekuhamaki yeye ndo anatengeza dawa. Dawa yake ilikuwa ni aina ya maji, ni kama udhu lakini si udhu hakika. Kwa hiyo yule ambaye amekutizama na lile jicho ndo itakiwa yale maji yale ya udhu ayanawe jinsi ya kuyanawa, kisha yale maji wewe ndo uchukuliwe uoge. Yale maji yatakapotengezwa, naomba yale maji nisiyataje kwa sasa hivi, alafu nitakuja kuyataja, lakini yale maji Namna ya kuyaoga au otherwise utafuatilia baadhi ya video zetu nyuma, kwa sababu nishayaeleza yale maji. Yani kifupi, mtu kama umehusudiwa, mtu kakutizama na jicho, kakuhamaki, kahamaki biashara zako, ghafla zimefunga, huyu inatakiwa aje atengeneze yale maji. Akishatengeneza yale maji, wewe ndo uyachukue yale maji uende nayo bafuni, alafu uyaweke hapa kwenye utosi, au akuweke yeye, ni bora zaidi akumwagie kwenda nyuma kwa mkupuo mmoja, hiyo hasadi imeondoka. Huu ni utoaji wa hasadi wa mtu aliodhurika. Lakini kama mtu ndo tunamtibu yeye ndo ana hasadi katika familia, kila akienda kwa huyu mambo yanakuwa mabaya, uogaji wake pia ni tofauti. Sasa namna ya kuyatengeneza yale maji, watizamaji, kwa sababu mawasiliano yanapita, kwa hili mtanisamee kwa leo sikuandaa mazingira ya yale maji namna ya kuyatengeneza, lakini bado nasema nilishayaelezea zaidi hata mara 5, lakini wakati mwingine tutakuja kuyaelezea maji yale. Haya maji ni kitu simple, lakini haya maji hayajaanza leo. Haya maji Nabii Allahi Ayubu ndo alianza nayo. Kama nilivyosha kusema, Nabii Allahi Ayubu alipigwa aini, alipigwa jicho. Si alikuwa ana mali. Baada ya kupigwa jicho, ilikuwa zamani, yani kama unavyoona leo magari ya wafanyabiashara. Ukiona gari ya maji imepita, gari ya nani ile? Gari ya mtu fulani ile. Kidogo tu gari yake ile, gari yake ile. Unaona katika huu mji mpaka huyu bwana ana magari mangapi? Mpaka unajiuliza, hivi anajua idadi ya magari yake huyu? Kuna wafanyabiashara wamebarikiwa hivyo. Hasa kipindi hicho Nabii Allah Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wasallam ndo alikuwa hivyo. Ilikuwa wanasema wanachuoni, ukipita pahala ukaona mifugo imenona mingi, ngamia wengi, ukiuliza wanani, alhasil anambia wale, ule ni mfugo wa Nabii Ayubu. Ukipita ukiona mashamba ya kijani yamejaza matunda ya nani, ambia haya yote mashamba ya mzee Ayubu. Ukiona majumba makubwa ya nani haya majumba yote, ambia haya ya Nabii Allah Ayubu. Akapigwa kijicho, zile mali zikateketea. Ilikuwa ngamia mmoja anaharisha, anaambukiza ngamia wote mpaka asubuhi ngamia 100 wamekufa usiku mmoja. Kufa, kuku anakufa. Ilikuwa akavune mahindi na ngano, usiku huo huo mashamba yamepigwa moto yote, ameenda kuvuna majivu, mpaka akawa mtu hana mbele wala nyuma. Mtihani gani huu? Mtihani wa pili alikuwa mtu wa marafiki, farraqa asdiqa, marafiki wote kila mmoja huyo huyo, kila mmoja anamkimbia, hawampendi tena. Lakini si hajaondosha hasadi, maana hasadi na aini tabia yake, kama hujaiondosha bado inaendelea kufuatilia kila kitu kinachohusiana na wewe. Ikatoka kwenye mali, ikakimbilia marafiki, hivi sasa ikaingia kwa watoto. Akawa ana wale watoto wengi kata, akawa anasema kana, akawa wale watoto wake mata auladuhum majma wahidan ba'da al-akhar. Watoto 14 alikuwa nao, watoto 6 wamedondokewa na ukuta kwa wakati mmoja. Ndani ya siku 4 watoto 14 wameondoka. Huyu ni nabii wa Mungu ujue, si wali wala nabiyullah muayyadun min Allah. Niambie, Nabii Allah Yaqub alipotelewa na mtoto mmoja Sayyidina Yusuf, wala hajaambiwa kafa, ghaibu nyingi tu, alilia mpaka byadhat ainahu, kawa kipofu. Nabii Allah Ayubu alikuwa na huzuni kiasi gani? Kwani Allah alikuwa hamuoni? Ndio maana mwisho wa aya sema dhikra lilabidin. Tuchukue mazingatio hapo. Maisha ndio hayo. Tahamaka walivyokufa watoto, la mala la ahla la asdiqa. Hasadi imemaliza watoto, imemaliza mali, imemaliza marafiki, si hana kitu maskini. Hasadi hajaondosha sasa, bado ikawa na msachi. Fabtala Allahu fi jismi, akapigwa na maradhi hata la yastati an yaqum, kusimama tena angalau akatafute ugali wake hawezi, akamtupa kitandani maradhi. Wasema maslamta fi a'dhaihi illa lisanan walqalb, hakuna kilichobakia isipokuwa ulimi na moyo peke yake. Kucha zinadondoka, madudu, harufu, mpaka wale wadudu wakawa wanaelekea kwenye ulimi na moyo, anapiga kelele, ya Rabbi, hao wadudu wasifike kutafuna moyo na ulimi, angalau mpaka dakika ya mwisho nikutaje ya Allah. Akawa mwili umeharibika.
Sasa iishie hapo, hasadi bado haijaondoka na kijicho. Akapatwa na mtihani wa kuchukiwa. Watu wasema mkitaka mpatwe na maradhi yake huyu mzee mwacheni abaki hapa, lakini kama hamtaki mtoeni senta hapa. Akaenda kujengea kibanda jalalani. Huyu nabii wa Mungu anajaribiwa na kijicho. Katika rafiki zake wengi wakabakia kama wawili, wanakuja wanasimama kama mita 10, afu wanafunga pua hivi. E bwana mzee unaendaje? Ukishakufa yule wanaona mara anahema, wanamsema wanamsengenya bila kosa. Ukiwa una hasadi unasema bila kosa, dhambi si yako, unapachikwa. Lam yabtalihi llahu ayuba illa bidhambin amila, kuna dhambi katenda yule, umwaka wako na Mungu